E bwana, it's your boy ACCRAM ASUU kutoka Tam Studios, na leo tumejisikia kutembelea kwa Madola nyumbani, ama anajitaja vile jina lake maalum Kashi Mpole, cause last time nilikuwa naye kwa interview fulani katika story yao ya Ananielewa.
Kashimpole.
It's your boy ACCRAM ASUU, na hapa niko na mama na niko na Kashi Mpole, lakini wao wenyewe ndio watajieleza ni kina nani hasa. E bwana, karibu sana bro.
Bwana, mi wananiita Kashimpole ama jina langu official kabisa Mohamed Mwakombe. Kapewa na wazazi hilo jina.
Kama ulivyosikia kutoka kwa Mohamed Makombe ama Kashi Mpole. Na huyu mama naye hapa ni kama nani?
Mimi naitwa Pendo.
Ndio.
Naitwa Pendo Katana. Huyu ni mtoto wangu, mimi ni shangazi yake.
Oho, kwa hiyo Madola huu ni shangazi.
Yani wale watu wanasemekana wamelelewa na mashangazi, mi mmoja wao.
Eh. Mi bana nimeshukuru kutembea hapa kwako ama hapa kwenu. Kwa hiyo kifupi wewe unaishi na shangazi yako, si ndio?
Yep.
Oh, that's good, that's good. Shangazi, pole mimi kukuuliza kwa sababu huyu waga ni kijana namuona katika YouTube, katika mtandao yani kiufupi.
Yeah.
So nataka wewe uniambie malezi uliompatia huyu kijana ni malezi aina gani?
Huyu nimemlea vizuri, nimemlea kama mtoto wangu.
Ndio.
Mimi ni shangazi yake kutoka ni mdogo, mimi namlea, mimi na nimemlea vizuri, hata sifa zake ni nzuri tu sana, hana ubaya wowote.
Oho. E bwana, hongera sana Kashi Mpole kwa sababu naona shangazi amekupa malezi bora zaidi.
Ndio maana hata mtandaoni wanajua mi bora.
Au sio eh?
Yeah.
Sasa shangazi, mi wacha nianze na wewe kwa sababu naona malezi unampatia Kashi Mpole ni malezi mazuri.
Yes.
Unaposikia pengine Kashi Mpole anazungumzwa kwa ubaya, wewe unaweza ambia nini jamii ambayo inazungumzia swala kama hilo?
Mimi nitawaambia Kashimpole hana ubaya, maanake sikumlea na ubaya na sijasikia na ubaya wowote pahali popote.
Ndio.
Yeye wakati wowote huwa ni mtu anapenda watu na ni mtu ni mwema na ni mtu aliye hanaga ubaya.
E bwana, kama ulivyosikia kutoka kwa shangazi yake Kashi Mpole, Madola ama Kashi Mpole ama Mohamed Makombe ni mtu ambaye ni peaceful, ni mtu ambaye anapenda jamii, ni mtu ambaye hana kero na mtu. Kwa hiyo msianze kumsema kwa ubaya alafu mseme oh, Kashi Mpole hivi mara vile. No. So Madola, mimi leo safari ya kuja hapa nyumbani kwenu kukutembelea alikuwa sana sana ni wewe.
Yo.
Na kiini cha mimi kunileta hapa ni kutaka kujua kwa nini ino web series yenu ya Ananielewa imestop. Tatizo liko wapi?
Swali gumu kidogo lakini itabidi nilijibu. Okay, Ananielewa imebidi isimame kidogo kutokana kwamba changamoto za cast hapa na pale, hali ya kuhustle, I think wewe mwenyewe unajua.
Ndio.
Lakini pia nimeona pia mashabiki niwaonyeshe kitu chingine kwamba tunaweza, au sio? Nimeachia kitu chingine pale.
Subiri kwanza. Nataka tuzungumzie hino Ananielewa. Ananielewa ni challenge gani ambayo mmeiface mpaka ino story imestop?
Okay, Ananielewa ni story nyingine ambayo mimi nimeipenda na nimejitolea sana kuitengeneza.
Ndio.
Lakini pia hii holiday ya December yani imekuja kidogo karibu mfumo wangu wote, sababu makasti wengi wamesafiri, ambayo imenisababishia mimi kuona kwamba ni kuiendeleza inakuwa ngumu mpaka niwasubiri warudi ili tuendelee na safari.
Ngumu. Bwana, mashabiki wa ACCRAM ASUU TV ama mashabiki wa Ananielewa series pale YouTube katika ACCRAM ASUU TV. Nafikiri mmemsikia Madola ama Kashi Mpole kuhusu story ya Ananielewa. Ananielewa ni story ambayo ni nzuri na ni story ambayo inafanya vizuri pale YouTube, lakini sasa kidogo cast wamezingua. Kwa hiyo watarajie nini hasa kutoka na hiyo Ananielewa? Wangoje kwamba bado kitu kinakuja ama wangoje ndo kitu kimeisha hivyo?
Yaani mimi ile kuambia ni ukweli ni kwamba Ananielewa bado ipo. Yaani ipo, haijaondoka, ipo. Alafu ndo matukio yake ya ajabu ajabu. Yaani wakae watulie wakijua Ananielewa inakuja.
Je, shangazi anajua kwamba kuna kitu kama hicho unakifanya katika mtandao wa YouTube?
Okay, mimi naweza sema shangazi ndo mtu wa kwanza kunipa support. Chenye nakifanya mimi shangazi yani karibia kabisa 100%. Yaani yeye ndo mtu namkubali.
Sure, sure, sure. Nimependa sana hiyo, kumaanisha kwamba shangazi ni mtu anakupa nguvu zaidi katika kusukuma hizo kazi. Shangazi, mimi nikuulize swali tu la uzushi.
Yes. Yes.
Swali langu ni kwamba wewe una miaka mingapi shangazi yangu?
Mimi na miaka 46 saa hii.
46. Ni kweli. Hata mimi pia naona naanza kunusanusa huko, lakini acha tuachie hapo.
Hiyo Ananielewa inayozungumziwa, shangazi, waga ushai kuiona kwa YouTube?
Nishawahi kuiona.
Ni story nzuri eh?
Ni story nzuri na nazidi kumpatia support sana na msupport.
Ndio. Ndio.
Ni mambo mambo tu kama jinsi alivyokuelezea, lakini mambo yatajitengeneza, hiyo bado ipo.
Eh bwana, nafikiri mmethibitisha.
Na hiyo mpaka tumalize.
Ndio, asante. Eh bwana, kama ulivyothibitisha kutoka kwa shangazi yake Kashimpole kwamba story ni kali na story bado italetwa. Kwa saa hii ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe maana mimi ni mfans wenu mkubwa, huwa nafuatilia sana kazi zenu. Nimeona umebadilisha mfumo, umeleta story fulani pale inaitwaje no story? Inaitwaje no story?
Mwanangu.
Mwanangu ya. Hii Mwanangu na hebu tuambie kidogo tu kuhusu hilo Mwanangu.
Okay, mimi kwa kuwa naambia mashabiki zangu mimi silali kwa ajili yao, alafu nawakubali sana wanachokifanya. Ndio maana nikaona wamekaa muda mrefu wakisubiria Ananielewa. Nikafikiria kama Ananielewa kasti kidogo wako wamesafiri, wacha niangalie kitu ambacho kitaweka sawa.
Ndio.
Nikawaletea story moja pale tamu na wazimu inaitwa Mwanangu.
Au sio? Nimeiona jana, niliona trailer alafu pia jioni yake nilikuwa nimeona mmeweka premium nikaiona. Ah, hiyo episode ya kwanza yenyewe imenimaliza mwanangu. Yaani sitaki niongee sana. Mafans tu wafuatilie katika ACCRAM ASUU TV waone kitu gani anazungumzia huu Mwanangu, ni story aina gani. So tukizungumzia hino Mwanangu, ni story ambayo unaweza waambia nini mafans, ama kiufupi tu synopsis yake iko vipi? Kidogo tu, yani kidogo tu, usiwachambulie sana ndio waweze kufuatilia.
Okay, Mwanangu ni story moja ambayo inagusa kiasi kutokana na wazazi kutokuwa makini na watoto wao. Unaona? Mwanangu ni historia kwamba kuna vijana wawili walizaliwa kwenye hospitali, lakini katika ile siku yao kuzaliwa kulikuwa na wizi wa watoto.
Ndio.
Asa ikatokea katika ule wizi wa watoto ukashindikana, hao watoto wakabadilishwa, wa mama huyu akaenda huku na mwingine akaenda huku. Cha kushangaza sasa, wale watoto walikuwa wamezaliwa na mandugu. Umeona, hao watoto ni mandugu wamezaliwa, alafu wakabadilishwa
Ndio. Hebu ngoja kidogo. Mama, kijana wako huyu ana ubunifu sana. Yaani unasema hiyo story ni watoto wawili ambao walikuwa wamezaliwa hospitali, alafu ule uwizi ulipokuwa upo wa watoto pale hospitalini, ndio ikabidi wachanganywe wale watoto. Wa huku wapelekwe huku na huku.
na huku akaenda huku.
Sasa huyu alichukuliwa kwenda huku alichukuliwa na nani, na wale alichukuliwa kwenda huku alichukuliwa na nani?
Alichukuliwa na mama mkubwa na wakachukuliwa na mama mdogo. Yaani wazazi ni mandugu na watoto na wakabadilishwa hivyo bila wao kujuana.
So matokeo yake au madhara yake baada ya hao watoto kuchukuliwa hivyo, kuna nini ambacho kilitokea hapo kama madhara katika hiyo uwizi?
Okay, madhara ya pale ni kwamba walipokuwa watoto, huyu mama mkubwa huyu akaja akadimandi, akamind huyu mtoto wa huyu mwingine mwenye amelelewa na huyu mwingine, wakagroove, yani wakatoka kimapenzi. Baada ya kuja kujua sasa lile bifu likatokea na mkunga ama nesi aliwasaidia wakati wakijifungua.
Ndio pale kuna mahali nimeona pale katika ile trailer ikianza, kuna mahali pale imeandikwa Mwanangu, alafu kwa chini naona imeandikwa mchanganyiko wa damu.
Yeah.